Mpenzi mtazamaji wa Nteze Media, Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 11 2024, ni siku bora kabisa ambayo mimi na wewe tena tumekutana muda kama huu, na siku ambayo ni siku ambayo imezidi kufanya vizuri zaidi. Mimi nikumbushe ni siku ya Jumamosi tarehe 30 mwezi wa 11 2024, Jumamosi ya mwisho kabisa ya mwezi Novemba na Jumamosi ya mwisho mwezi huu wa 11. Sasa nikukumbushe ambaye una like, una comment, una share, una subscribe channel yetu ya Nteze Media, ni jambo kubwa kabisa. Tunakushukuru sana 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 kwa dhati, kwa sababu wewe ni wa kwetu, na pia Nteze Media unasema ni yako, Nteze Media ni ya kwako. Usijali kutoa maoni yako, comment yako, kusubscribe hapo, comment kwa share, mambo kama mazuri zaidi. Sasa siku hii ya leo, ile timu bora kabisa hapa nchini Tanzania Young Africans inashuka tena dimbani baada ya michezo yake kadhaa ya ligi kuu bara kupoteza mechi mbili mfululizo. Walipoteza mchezo wa Azam FC bao 1-0 na Tabora United bao 3-1 siku hiyo ambao walifunga bao 3-1 pale katika dimba la Azam Complex Chamazi. Mchezo ulikuwa ni vuta ni kuvute mpaka Ibrahim Bacca kupelekea kupewa kadi nyekundu katika huo mchezo ambao Young Africans alifungwa 3-1. Lakini pia siku hii ya leo kocha Laboli SAED Ramovic anaondoka dimbani tena, mchezo wake wa kwanza kwa upande wa ligi kuu bara. SAED Ramovic amezungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo wao wa leo ambapo wamezungumza siku ya jana. Young Africans wameshajipanga kwa vizuri kabisa, lakini pia anasema anashukuru kwa sababu ni mchezo wake wa kwanza, anajisikia vizuri kabisa, lakini kiasi kikubwa anafikiria zaidi kuhusu timu yake kwa sasa inahitaji ushindi, inahitaji alama tatu. Kumbuka mechi mbili kwa mashabiki, kocha Ramovic anaweza sana viwanjani mje uwanjani shuhudie ya Kijerumani la SAED Ramovic. SAED Ramovic pia anasema yeye zaidi anakuzana na mashabiki na wapenzi wa wazidi kujitokeza zaidi katika huo mchezo, lakini pia wakumbuke kuja kushangilia timu yao. Anasema wana kikosi kipana, wana kikosi kipana sana ambacho kitakuwa kinakosa wachezaji kadhaa ambao wana majeruhi ikiwemo Clement Mzize, Khalid Aucho, Bacca pamoja na Boka, ambapo hawa ni wachezaji ambao watakuwa nje katika huo mchezo. Lakini pia anasema kama timu tuna machaguo mapana kuelekea mchezo huo wa kesho dhidi ya Namungo FC, alisema SAED Ramovic. Lakini kwa upande mwingine mchezaji aliye kuja kwa nchini amezungumza na waandishi wa habari, amesema kama wachezaji wamejiandaa vizuri kabisa kuelekea mchezo huo ambao utapigwa kesho, ambao ni siku ya leo tarehe 30 mwezi wa 11 2024. Kama timu tunahitaji alama tatu ili kurudi kwenye track yetu ya ushindi na mambo kazidi yakawa bora bora sana. Huyu ni Dennis Nkane. Pia amewaita mashabiki na mashuhuri wapenzi na mashabiki wa Young Africans kwa kipindi hichi gumu wanachokipitia. Anasema kuweni na muda, kuweni na subira, ambayo atakuwa ni bora bora sana. SAED Ramovic anaweza ikose na mpaka sawa sana. Ndugu yangu, mimi naitwa Hassan Nteze Simba. Mimi ni Hassan Simba, niko hapa kwenye